Rais William Ruto amepokea ripoti ya kikosi cha utangulizi katika taifa la Haiti ambayo imesisitiza ama taifa ambalo limetatizwa na magenge ya majambazi. Ripoti hiyo iliyowasilishwa kwa kiongozi wa kikosi cha maafisa wa polisi waliotembelea rais katika chuo cha mafunzo ya kijeshi kule Lanet, Nakuru, imependekeza maafisa 1,000 wa polisi waondoke majuma 3 yajayo. Ripoti hiyo ya Gabo vilevile imependekeza utoaji wa mafunzo tena kwa polisi wa Haiti kukabiliana na genge la majambazi.
Rais William Ruto anatarajiwa kutoa mwelekeo kamili wiki ijayo kuhusu hatima ya kikosi cha maafisa wa polisi nchini Haiti. Hii ni baada ya rais kupokea ripoti ya naibu kamishna wa polisi Nur Gabo katika chuo cha kutoa mafunzo kwa wanajeshi cha Lanet Nakuru hapo siku ya Ijumaa. Ripoti hiyo inapendekeza kikosi kitakachoelekea Haiti kuondoka kwa muda wa majuma 3 yajayo, huku ripoti hiyo ikiibua maswali kuhusu maafisa wa polisi wa Haiti ambao bado hawako tayari. Changamoto ya lugha ni mojawapo ya kibarua kwa polisi wa Kenya ambao watahitaji watafsiri.
I agree with President Biden that Kenya's participation in Haiti is not so much about what happened in the past. It's about what we believe in, the peace and security of humanity.
Changamoto ingine ni kukabiliana na genge la majambazi na raia wa nchini humo ambao tayari wamepinga kikosi cha Kenya kuwa nchini humo. Maandalizi ya polisi wa Haiti kwa uongozi wa vikosi vya kupambana na fujo vilevile ukitiliwa dosari pamoja na kuhakikisha hakuna silaha. Maafisa wa polisi wanaotarajiwa nchini Haiti kukabiliana na magenge ya majambazi ni kutoka kikosi cha GSU na kikosi maalum cha maafisa wa utawala. Apol Kamau, TV47.